The Bantu, The Bantu.
Mtazamaji, kama ambavyo tulizungumza leo, tuko kwenye Benki Kuu ya Tanzania maeneo ya Posta, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na maafisa wa hapa, lakini mahususi zaidi kuhusiana na utambuzi wa fedha bandia. Tunajua tunanunua, tunauza, lakini mzunguko wa fedha pia inawezekana ni miongoni mwa vitu ambavyo huwezi kuviepuka kila siku katika jamii yetu. Wakati mwingine tunapanda daladala, tutalipa fedha, tunalipia malipo mengine tofauti tofauti, lakini kadhalika pia hata sisi wenyewe iko mara kadhaa pia ambayo huwa tunalipwa fedha kutokana na vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya. Lakini bahati mbaya ni kwamba ziko fedha bandia, watu wasiokuwa waaminifu wamekuwa pia wakizipitisha fedha ambazo sio halali katika mzunguko wa fedha, na inawezekana ni miongoni mwa vitu ambavyo tunakutana navyo pia kwenye shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya kila uchao. Kwa hiyo leo tumekuja hapa na tunazungumza na ndugu Ilulu Saidi Ilulu. Yeye ni meneja shughuli za sarafu kwenye Benki Kuu ya Tanzania, na kubwa zaidi ni kutizama kidogo kuhusiana na shughuli za Benki Kuu ya Tanzania, lakini kadhalika tutazungumza zaidi kuhusiana na utambuzi wa fedha bandia. Na bahati mbaya ni kwamba naambiwa ziko fedha bandia kuanzia shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 2,000, shilingi 1,000. Lakini kingine pia tutazungumza kuhusiana na utunzaji wa fedha, kwamba tunalo jukumu la kuzitunza vizuri kabisa fedha ambazo tunazimiliki mikononi mwetu, kwenye pochi zetu na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa ni jinsi gani ambayo tunazitunza? Basi tunaye ndugu yetu Ilulu ambaye atatupitisha kwenye hayo yote ambayo nimekupatia tu mwongozo. Mimi naitwa Kevin Lamek na hii ni 911 kwenye Zebantu ambayo inakujia kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Mr. Ilulu, nakusalimu sana.
Ya, sana nakukaribisha ndugu mtangazaji. Kwanza ni washukuru kwa kukubali kuja pamoja na kwamba mlinitafuta juzi nikajikuta niko Dodoma nikashindwa kuweza kutoa huduma hii ya mazungumzo muhimu kama haya kuhusu masuala ya shughuli za sarafu. Kwa hiyo mimi niseme watangazaji, karibuni sana tuweze kufanya shughuli hii. Kama unavyoniona niko casual, nimetoka moja kwa moja Dodoma, nimesafiri na ndege ya mchana, lakini kwa umuhimu wa swala hili nikaona tukutane tuzungumze. Najua wananchi wao wanataka taarifa, sio yale makoti makoti yetu yale ma uniform. Kwa hiyo mimi niko tayari kuweza tuzungumze swala hili kama ulivyosema.
Na kikubwa kwanza labda ni nini ambacho kinawapelekeni huko mikoani? Umeniambia umetoka Mbeya na ulikuwa kwenye baadhi ya mikoa mingine pia. Ni elimu tu hizi za matumizi ya fedha ama kulikoni?
Ndugu mtangazaji, safari kwa hii ya Dodoma ilikuwa na majukumu mengine tofauti, lakini pia kama unavyojua shughuli za sarafu ni mtambuka. Kwa hiyo huduma hizi tunazitoa kila mahali. Kama unavyoona tunafika Mbeya, tuna tawi letu la Benki Kuu pia, tunakuwa Mwanza, tuna tawi letu la Benki Kuu pia, tuna tawi jingine Arusha, ukinikuta Arusha, na tunafanya semina hizi mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha umma masuala mazima ya sarafu zetu. Lakini pia tuna matawi mengine Mtwara ya, lakini tuna hapa makao makuu yetu yako Dodoma, na hapa tulipo Dar es Salaam ni makao makuu ndogo, na makao makuu ndogo jingine iko pale Zanzibar. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani tumesambaa na kuweza kutoa hizi huduma za sarafu. Lakini katika kuweka tu vizuri hii mtandao wetu ulivyokaa, pia tuna vituo vingine vya kusambazia sarafu kwa wananchi katika mikoa mbalimbali ambayo tumeingia makubaliano maalum na benki za biashara. Kwa hiyo kwa wenzetu wa benki NBC tuna vituo vitano ambao viko Morogoro, kuna kituo kiko Tanga, kuna kituo kiko Musoma pale, Shinyanga na Bukoba, ziko kwenye matawi ya wenzetu wa NBC. Shughuli zinazofanyika pale ni tunapeleka, maana tunasema kusambaza sarafu ni pale tunapeleka noti safi, lakini na benki za biashara ziko maeneo yale zinaweza kupata huduma zile ambazo zinapatikana kama kwenye Benki Kuu na matawi yake. Kwa hivyo pale wanachukua noti safi kwa ajili ya matumizi, lakini wanaleta kama deposit noti ambazo zimetumika. Kwa hiyo huduma hizo, lakini ni jukumu sasa la Benki Kuu kwenda kuzichukua na kuzipeleka kwenye matawi ambayo yako jirani kwa ajili ya uchambuzi. Kwa hivyo unaweza ukaziona. Labda tumalizie na wengine sikuwataja. Tuna wenzetu wa CRDB, tuna matawi, tuna vituo vitatu pia, kiko kule Songea CRDB pale, lakini tuna kituo kingine kiko Sumbawanga na kituo kingine chini ya CRDB kiko Kigoma. So unaona tulivyosambaa huko kote tutazipata huduma za usambazaji ambazo zinafanywa na Benki Kuu kupitia Zetu hawa. Lakini pia wenzetu wa NMB tuna vituo viwili. Kuna kituo kiko Iringa pale NMB Iringa, lakini pia kuna kituo kiko pale Tabora, panaitwa Mihayo NMB pale. Kwa hiyo napo huduma za Benki Kuu utazipata pale. Kwa hiyo usambazaji wa sarafu unaendelea vizuri. Lakini tuna wenzetu pia wa kule Pemba, tuna benki ya PBZ. Kwa hiyo wanatoa, tuna kituo pale kiko Pemba. Kwa hiyo ukivijumlisha unakuta tuna vituo 11. Lengo kubwa tu ni kusambaza sarafu safi, lakini na kuchukua, kukusanya sarafu ambazo zimetumika na kuletwa pale. Kwa hiyo huduma ya sarafu inakuwa imefanyika sawa sawa. Kwa hiyo
Afisa, kabla hujakwenda mbali zaidi, nilitamani kwanza tujengeane ufahamu kuhusu Benki Kuu ya Tanzania. Shughuli zake kubwa haswa ni zipi zile ambazo zinahusiana moja kwa moja na wananchi wa kawaida kabisa wa Tanzania?
ya ni majukumu ya kawaida. Mimi nijikite zaidi kwenye eneo hili la sarafu kwa sababu inamgusa kila mtu. Kila mtu swala hili linamgusa. Kwa hiyo kwa mpangilio wetu hapa Benki Kuu ina kurugenzi inaitwa Kurugenzi ya Usimamizi wa Sarafu, ambapo inaongozwa na mkurugenzi na chini yake ina idara mbili ambazo sasa utakuta idara ambayo nimesema mimi ya shughuli za sarafu ya ninasimamia mimi, lakini pia kwa sababu sarafu ina mzunguko mpana, lakini pia tuna idara nyingine ya uchambuzi wa sarafu zenyewe zikishaletwa kutoka kwenye benki za biashara. Kwa hiyo kurugenzi hiyo ina idara mbili. Kwa majukumu yake makubwa hii kurugenzi ya usimamizi wa sarafu ni kusimamia mzunguko mzima wa sarafu, kwa maana kutoka kuitengeneza, kuisambaza na kuja kuchambua na kuteketeza. Ndio majukumu makubwa ya kusimamia mzunguko mzima wa sarafu.
Mtu anaweza kauliza kuteketeza tena, nini ambacho kinatokea mpaka mteketeze?
Sasa mtangazaji, nakushukuru mara nyingi. Mnateketeza, kwa nini msitafutie namna nyingine ya kukaa nazo? Hapana. Sarafu kama tulivyosema zinaanza mchakato mrefu. Unajua lazima mpange mpango wa manunuzi, ili mpaka mkishapanga mkikamilisha, ndipo mtaweza kununua kiasi gani mmepanga, ziwe na sifa gani, na hilo ndio tunakwenda huko kwenye kujua usalama wa noti zetu zinakuwaje. Kwa hiyo labda shughuli zote hivyo sasa hizi zinafanyika katika kurugenzi hii na chini ya idara hii ya shughuli za sarafu, kwamba lazima tuhakikishe tunapanga kiasi gani cha noti ambazo zitatengenezwa kwa matumizi ya kipindi fulani. Kwa hiyo ni alama za usalama iwe aina gani, lakini kwanza kabisa lazima tujue, je, hizi sarafu tunatengeneza zitatumia malighafi ipi? Kwa noti kuna maeneo matatu tu ya aina ambazo zinatumika duniani kutengeneza noti. Kwa hiyo kuna pamba ambayo kwa nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingi duniani zinatumia malighafi ya pamba. Sasa hiyo ukishaichagua na kuhakikisha kwamba unaitumia, ndio itakupa uhalisia ni aina gani za alama ambazo tunasema za kiusalama zinaweza kukaa kwenye hiyo karatasi ya kutengeneza noti yako. Kwa hiyo
Kwanza material ni pamba.
ni pamba kabisa.
Lakini sasa vile vingine vyote ambavyo tunaviona kwenye noti, ninyi ndio ambao mnachagua sasa kwamba izingatie nini, kiwekwe nini, kisitolewe kitu gani.
Sahihi kabisa ndugu mtangazaji, ndicho kinafanyika kwa
Ni kwamba hata dola ambazo sisi tunazijua na fedha nyingine zote za kigeni zimetengenezwa kwa dola, kwa pamba.
inategemea sasa kila wengi, ndio nilikuwa najaribu kuonyesha ni aina zipi zilizopo duniani za karatasi za kutengenezea noti. Kwa hiyo kuna nyingine za plastiki kabisa. Inaitwa plastic. Ni plastic, hata kitaalamu lugha yake inaitwa polymer. Sasa hizi noti sehemu kubwa waanzilishi ni wenzetu Australia, ndio walianzisha matumizi yao hiyo noti ya polymer. Kwa hiyo ile ni kama plastiki kabisa. Ya baadaye labda kama nitapata fursa tuna sample naweza kuonyesha. Kwa hiyo hiyo inaitwa polymer, lakini nyingine ni mchanganyiko wa pamba na polymer. Kwa wanaita kitaalamu hybrid. Hybrid, ujue ni maneno kidogo. Ukisema karatasi ndio tunakuwa ni rahisi. Unasema karatasi ya noti inaitwa substrate. Sema substrate gani mnatumia? Substrate ni ipi? Kwa hiyo hiyo ni karatasi ya kutengenezea noti kitaalamu. Kwa sasa ukishachagua ndio sasa unajua kila aina ya karatasi ina alama zake ambazo zinaweza kuwekwa mle.
Huwezi ukachukua alama zinazoingia kwenye pamba ukazipeleka kwenye hybrid ama kwenye plastiki. Kwa hiyo ukishachagua hiyo unajikuta unajua sasa, je, ni alama zipi ziweze kutusaidia na kuwa noti yetu iwe imara na isiweze kugushwa kirahisi.
Mwanzo mtaalamu nilikuuliza nini ambacho kinasababisha fedha inateketezwa. Ulizungumza kwamba shughuli yenu ni kutengeneza, mnasimamia utaratibu wote huo, kusambaza, lakini baadaye pia umezungumza kuteketezwa. Kwa nini tunateketeza?
Ya kwa swala, kwa sababu kuteketeza kama tulivyosema ni kwamba noti zetu zikikaa kwenye mzunguko, kama tulivyosema, zikikaa kwenye mzunguko bila kuharibiwa, bila ikatendewa, ikatunzwa vizuri, itazunguka. Na kama unavyofahamu, kama maisha ya binadamu, tunazeeka, tunafika, ndio hivyo mpaka watu wanakufa. Kwa hiyo na hii noti ikiingia kwenye mzunguko, noti ama sarafu hizi tunasema coins, na zenyewe kwa matumizi ya kawaida inachakaa. Sasa unaona kwamba hii noti itafika mahali watu wataanza kuuliza hii ilikuwa shilingi ngapi na wewe unataka kulipa shilingi ngapi? Hiyo imechoka. Kwa hiyo pana viwango tumeviseti kwamba noti hii ikifika kiwango hiki, hii sasa iwe iteketezwe. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo ni kwamba nyingi pia huwa zinawarudieni hata hizo ambazo zimechoka kabisa zinatakiwa kuteketezwa
na hilo tunahimiza zaidi. Tunahimiza zaidi kupitia mabenki, benki za biashara zihakikishe zinakusanya hizo noti zilizochoka ziletwe Benki Kuu. Na ndio pia tulikuwa tuna fursa ambayo tumeitoa kwa wananchi kubadilisha noti chakavu kwenye matawi ya benki za biashara kwa wakati wowote kwenda kupata huduma hiyo.
kwa thamani ile ile, kama ni shilingi 5,000 na
Unapewa thamani ile ile. Kuna vigezo tu ambavyo vimewekwa vya kuvizingatia, unaweza kubadilishiwa ukapewa thamani ile ile bila kupunguzwa. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyosema, ndio inafika sasa, hizi tunazipeleka wapi? Kwa hiyo Benki Kuu ina utaratibu wake maalum wa kuziteketeza.
mitaani pia vile vile, ndugu, tumeona kuna baadhi ya watu ambao wanapita na matangazo, tunanunua vyuma fedha chakavu, fedha chakavu. Wale ni watu ambao mnafanya nao kazi ama zile fedha huwa zinakwenda wapi?
Ndugu mtangazaji, Benki Kuu haina watu ambao inawafahamu wananunua na pesa chakavu. Hii kwanza ni kinyume na taratibu, ndio maana tumefungua wigo kwamba wananchi anayekuwa na noti imechakaa, naona kwa kweli hii itanipa shida uweza kupata huduma. Unaweza kuwa na noti yako ya shilingi 5,000 au 2,000 imechoka, kwamba utatoka usiku unataka ukanunue kitu utakwama, kwa hiyo utakosa huduma. Kwa hiyo tunasisitiza, pamoja na shida utakuwa umepokea noti imechakaa, nenda kaibadilishe upate noti yenye kiwango kizuri. Kwanza itakusaidia kutambua mambo mengi, uhalali wa noti wenyewe utapata, zile alama zitaonekana. Kwa maana noti ikichoka sana, hata zile alama zingine za kiusalama zinakuwa si rahisi kuziona kwa macho, zinapotea. Sasa zile zikipotea, mnaweza mkajikuta unaingia matatizoni, mtu anasema hii bandia, hii noti, mnatengeneza kesi, mtaenda polisi, mtaenda mahakamani bila sababu, kwa sababu tu ya kutokuelewana. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya, wananchi wawe na uhakika tu wa kutumia noti zilizo na kiwango kizuri. Ukiiona tu kwa macho unajua hii ni noti halali, ni ya shilingi kadhaa, basi matumizi yanakuwa ni sahihi. Kwa hiyo inaondosha hizi vurugu zingine ambazo zinaweza kujitokeza kwa kutumia noti zilizochakaa.
Sasa Bwana Ilulu, zile ambazo zinakusanywa mitaani zile na watu wanapita na vile vispika, tunanunua noti bandia, noti bandia, huwa zinakwenda wapi? Kwanza mna ufahamu na hizo biashara ambazo zinafanyika huku?
Ya biashara hizi kwa kweli hatuzifahamu moja kwa moja, lakini unazisikia tunapokutana na wenzetu tunaona, lakini naamini kwa sababu tumeweka mifumo ambayo iko rasmi kabisa. Wenzetu wa benki za biashara wanajua nini sifa ya noti iliyochakaa kwa ajili ya kubadilishwa. Lakini hili likitokea, yawezekana wanataka kujinufaisha. Mwananchi wa kawaida kwa sababu hajui taratibu, pengine huduma ya kubadilisha anaipata wapi, hawa wanachukua nafasi ya kutaka kujipatia faida, kwa sababu tunasema noti chakavu iliyochakaa itabadilishwa kwa thamani ile ile, na hakika watu hawa wanakuwa wanazinunua kwa bei ndogo pungufu, ili wao waende wakabadilishe kwenye mifumo ambao wanajua wataenda benki ya biashara, kwa vile tu hawa watu wengine hawajui. Sasa pengine hapa, kabla hatujaenda mbali, tutoe nafasi na taarifa kwa wananchi, huduma hizi zinapatikana kwenye benki za biashara, kwamba unafika pale unahudumiwa, unabadilishiwa pesa yako iwe na sifa zilizoelekezwa pale. Tunasema noti iwe na ukubwa wa noti, kipande cha robo tatu ya noti. Kwa hiyo unaweza ukaipima noti yako kwa vipande vinne, robo tatu ikiwepo. Lakini pia pana sifa zingine ambazo zinatakiwa ziwepo.
Cha kwanza kabisa iwe noti halali, usije ukaenda na noti na sifa ya 75 kumbe bandia, hautabadilisha, utatafuta matatizo mengine. Kwa hiyo ina vigezo vingine pale juu. Ukiona noti yako ina fedha, malipo ya fedha halali pale juu, angalau nusu ya maneno hayo yawepo.
Hiyo inaruhusiwa kubadilisha kwenye benki yote ya biashara.
Hiyo inabadilishwa pia kwenye benki za biashara. Sifa nyingine iko hapo, hizi noti zina sahihi, zimesainiwa na sahihi ya waziri wa fedha na sahihi ya gavana. Hizo zote zinatakiwa ziwepo. Hiyo inaweza kupata sifa ya kwenda kubadilishwa benki za biashara.
Kwa maana hiyo ni kwamba kumbe si tu uchakavu wa fedha yenyewe kuchakaa ikiwa nzima, lakini hata ikichanika pia walau sasa 75% uwe nayo.
Uwe nayo. Yeah. Kwa hiyo sasa of course tunatoa onyo kwa sababu pana michezo mingine inachezeka, watu wanachana kwa makusudi, anataka kwenda kubadilishiwa. Sisi hilo kweli na mimi naunga mkono, hata benki za biashara zikikataa kukubadilishia, kuna mchezo wa kuharibu kwa makusudi noti. Hili ni hatari. Kwanza ukishaichana tu hii noti haitumiki tena. Kwa hiyo unaiongezea gharama serikali kwenda kutengeneza nyingine kwa sababu umefanya kwa makusudi. Tunataka noti iliyochakaa kwa utaratibu wa matumizi ya kawaida.
Na wakati wa utengenezaji wa hizi fedha haswa za noti ambazo mmekuwa mkizisimamia, ninyi makadirio yenu yakoje kwamba ni fedha ambayo mnatamani izunguke kwa miaka mingapi kabla ya kuchakaa kwake kikawaida kabisa?
Kwa kawaida tunataka ikae kwa kipindi kirefu kama miaka 3 hivi. Mpango wetu wa machapisho kwa kiwango, maana noti zetu tunaziona sasa hivi tuna 10,000, tuna 5,000, tuna 2,000, tuna 1,000.
Moja.
Sasa zile tunataka zikae kwenye mzunguko mpaka kuisha kabisa, miaka 3 ziwe kwenye mzunguko. Sasa ukiona miaka 3 zitakuwa zimelipa kwa kweli, kwa sababu ukitembea kwa kipindi cha miaka 3 ni sahihi kabisa, hata ikichakaa itakuwa imetoa thamani iliyotakiwa itoe kwenye mzunguko. Sasa kuna noti zinaweza kukaa siku 2 tu watu wamechana makusudi. Hata sasa hivi mtu akichana hapa inakuwa haina matumizi, inakuwa tayari umeifanya iwe chakavu hata bila kufika umri wake uliokusudiwa. Kwa hiyo tunataka zikae hapo kwa matumizi ya kawaida, lakini inategemea sasa namna ya utunzaji.
Na kuna namna kabisa mnashauri namna nzuri ya utunzaji wa fedha. Kuna wengine mfano nimeona mara nyingi wale makonda akiishika tu hivi anaikunja kunja akaitia mfukoni.
Hiyo ni hatari sana ndugu mtangazaji. Kukunja ndio inaifanya noti yetu ichakae kwa haraka. Kwa hiyo tunashauri kadri inavyowezekana watu waziweke kwenye hata kama huna pochi, kuna watu wengine unakuta wameweka kwenye kitabu noti zimenyooka zimesimama. Ikitoka kila mahali ikienda kufanya isikunjwe. Ukishakunjwa umetia ulemavu. Kwa sababu tunafanya shughuli zile zinasema idara dada na sisi yenyewe inafanya shughuli za uchambuzi. Yale zile pesa ambazo zinaletwa kama deposit za benki za biashara ni lazima tuzichambue. Zinachambuliwa na mashine maalum. Sasa hii mashine inataka noti iwe imenyooka, lakini ikikuta imejikunja, imetiwa alama zisizo rasmi, mashine itaitafuna. Kwa hiyo itaitoa kwenye mzunguko. Kwa hiyo hapo kadi inavyotoka ni lazima sasa mipango ifanyike ya kuleta zitengenezwa zingine kuja kufidia hilo pengo lililopo. Ndivyo sasa tunasema zikitunzwa vizuri na wananchi itakuwa kwanza itapunguza hizo gharama, lakini pia ni faida kwa watu wenyewe, kwa sababu ikiwa imetunzwa zile alama za kiusalama ni rahisi kuziona. Umeona eh?
Wakati fulani nilikwenda Njombe na nimeishi kule kidogo. Miongoni mwa tamaduni ambazo ziko kule ni kuamini kwenye chuma ulete. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wakazi wengi wa Njombe wanavifanya ni pamoja na kuimega kidogo fedha hapa juu. Kwamba ukiichana bwana kikona hichi ndiko ambapo unadhibiti hizo chuma ulete.
Haitembei ya mambo ya Mbeya hayo pia. Ndugu zetu kule wanasema bwana ukichana haitakwenda.
Kwenye kona kidogo.
Lakini kakono ukikatoa hako tayari ile sisi ukileta kwenye mitambo yetu ya kuchambulia noti umeshaitia udhaifu, hiyo tayari umeichakaza hata kabla haijafika muda wake. Na mara nyingi inafanyiwa hivyo ikiwa mpya. Mpya ndio wanasema itatembea hii itaondoka, kwa hiyo wanaikata. Ukishaikata tu na mno tayari umeifanya imeshakuwa chakavu tayari hata kabla ya kufika wakati wake. Kwa hiyo tunashauri tu wananchi wahakikishe waondokane na hizo, ni mila tu ambazo zipo, lakini ni hakika ni kuhakikisha unazitunza kwa uzuri.
Na mimi wanawaambia watu kama ni chuma ulete basi tukafanye kwenye benki, kwa sababu ndio fedha ziko nyingi. Kwa nini unifanyie kwangu kwenye 20,000?
Ni kwako. Sawa, naweza.
Mtazamaji, nikukumbushe tu tunazungumza na ndugu Ilulu Saidi Ilulu, yeye ni meneja shughuli za sarafu kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Na kubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na utunzaji wa fedha lakini pia utambuzi wa fedha bandia. Mtaalamu, kabla hujakwenda moja kwa moja kwenye fedha yenyewe na kuitambua iliyo halali na isiyo halali, miongoni mwa maswali mengi ambayo nimeyaona sana watu wakiuliza ni kuhusiana na uchapishaji wa fedha. Kwamba nini ambacho kinawasukumeni wakati fulani kwenda kuchapisha noti mpya, lakini noti zenyewe zinachapishwa hapa ndani?
Uchapishaji wa noti kwa kawaida tunafanya, of course tunafanya kwa kutumia ya taratibu za kawaida, kwa sababu hizi ni bidhaa muhimu. Kwa hiyo zinachapishwa na wataalamu, viwanda ambavyo vimebobea kwa shughuli hii. Kwa bahati mbaya ama nzuri, kwa Tanzania sisi hatuna kiwanda cha kuweza kuchapisha noti. Afrika hapa nazo ni viwanda vichache sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta tunajikuta tunalazimika kwenda kuchapisha na makampuni ya nchi zilizoendelea huko Ulaya, huko ndio wenye viwanda vikubwa ambavyo kweli vinatoa kiwango cha noti tunachokuwa tumekikusudia. Yeah. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa hatuchapishi kwa kusema fulani tunamjua katuchapishia, hapana. Hizi zinakuwa ni kandarasi ama tenda za wazi, makampuni yanashindana yatakayotimiza vigezo. Kwa sababu sisi tunaandaa vigezo vya noti yetu iwe na sifa hizi na hizi na hizi. Nani wanashindana, nani atazitimiza? Kwa hiyo atakayezitimiza ndio ataposhinda hiyo tenda. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu noti zetu tumekuwa tukizifanya na makampuni ya nje na nje ya Afrika kwa kweli. Yeah.
Na usalama sasa unakuwaje? Sije, yani hakuna uwezekano wowote labda hiyo kampuni kuziingiza fedha zao huku au kufanya biashara na baadhi ya wateja wengine huko nje wakaziingiza kinyemela?
Hapana, kwa sababu makampuni haya makubwa yote yana usimamizi wa hali ya juu wa kimataifa na yanazingatia ule uadilifu unaotakiwa wa uchapaji wa viwanda. Hayajifanyii mwenyewe, na yenyewe yanasimamiwa na taratibu za kimataifa za kuchapisha kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo bahati nzuri kampuni tulikuwa tunafanya nayo mara ya mwisho, ukiingia kwenye kiwanda mle unaenda kuangalia pesa zako za Kitanzania unakuta euro zinapigwa pale. Sasa kama hiyo kampuni inakutengenezea mpaka euro, noti ile nzito kweli kweli inatengenezwa na hakuna mashaka, na nchi zinatengenezwa na zinasambazwa zinapelekwa kwa wahusika. Kwa hiyo unaiona ile imani. Kwa hiyo na sasa bahati unazozipata kwenye viwanda vile ni ule usimamizi wa kimataifa, na sisi tunanufaika kupata ile huduma ya usimamizi wa kimataifa. Kwa hiyo inatuondolea mashaka kabisa ya kwamba kuna chochote kibaya kinaweza kutokea, na hatujaweza kuexperience haya matatizo. Hata nchi nyingi za jirani hakuna ameweza kutoa taarifa kwamba haya makampuni yana ujanja ujanja. Na ikifika hatua hiyo, nafikiri taasisi hizo za kimataifa si hata tukiweza kulalamika tu watajua. Kwa hiyo na mwenyewe anazingatia ili aendelee kufanya, kwa sababu hivi viwanda ni vikubwa, vimewekeza mabilioni ya pesa za pesa hizo za kigeni. Hawezi kufanya mchezo huu mdogo wa kuweza kuchafua labda na kuchafua uchumi wa nchi kama za kwetu. Kwa hiyo tunaamini taratibu zilizowekwa zinasimamiwa, kwa hiyo watakuletea ulichoomba wakutengenezee. Kwa hiyo watakuletea kiasi hicho hicho kwa utaratibu mliokubaliana. Kwa hiyo zinakuja, hatuna mashaka, tunamaliza mikataba hiyo.
Mtazamaji, miongoni mwa vitu vipya kabisa ambavyo leo nimekutana navyo nafikiri vya tafsiri zaidi ni kwamba sarafu tunapozungumza ni noti pamoja na shilingi. Mwanzoni nafikiri mimi ni miongoni mwa watu ambao nilifikiri sarafu labda ni hizi za shilingi za silver tu tunaita.
Kama hivi.
Tulifikiri ndo hizi ndo sarafu tu, lakini kumbe mpaka noti bwana zinaitwa sarafu. Kwa hiyo leo bwana tumekuja hapa na miongoni mwa tafsiri mpya kabisa ni kufahamishe mtazamaji ni kwamba sarafu tunapozungumza ni hizi silver pamoja na noti. Lakini bahati mbaya miongoni mwa vitu ambavyo nimevikuta hapa kwa ndugu Ilulu ni pamoja na fedha ambazo zimeharibika kabisa. Mfano wake ni shilingi 200 hii ambayo naitizama ni 200, lakini bahati mbaya katikati imeharibika kwa kuwa na tobo, na ndo sisi wenyewe mitaani tunaharibu hizi fedha bila shaka. Tunaharibu kwa sababu gani? Inawezekana kwa sababu ya biashara pia mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya. Mr. Ilulu, nilitamani sana kidogo nipatie pia ufahamu. Hizi fedha kwanza zimetoka wapi na nini ambacho kimeziharibu, lakini sheria pia ya usimamizi wa hizi fedha inazungumza nini kuhusiana na watu ambao mnawakamata na bahati mbaya wameziharibu hizi fedha kimakusudi au kwa sababu tu ya shughuli ambazo wamekuwa wakizifanya?
Ya ndugu mtangazaji, kwa hizi sarafu unazoziona zimesagika mpaka zimepoteza sura, kwa kweli hizi zilitokana na matumizi ya mashine hizi za kamari, na wenyewe wamejikita sana kukusanya sarafu zetu za shilingi 200 tu, kwa sababu zinafanana sifa ile ile na hii token yao wanatakiwa kucheza, zina saizi ile ile. Kwa hiyo badala ya kutumia token, naamini wanaingia gharama kuzitengeneza, wakasema tutumie sarafu ile kwa matumizi ya shilingi 200. Kwa unavyoona imetobolewa hivi, hili lilikuwa ni tukio limetokea Morogoro, kwa wale wenye mashine hizo za kamari, lakini pia zilitokea jijini Mwanza mwaka 2000 kipindi kuna wimbi lile la uviko. Zile mashine wale, of course bahati nzuri tukakuta kuna kampuni inaitwa sikumbuki sawasawa, lakini ilikuwa inaendesha hiyo biashara ya kuchezesha, wameziweka nyingi huko vijijini. Sasa tatizo la uviko lilivyokuja, wakaamua kuzikusanya mashine zikiwa na pesa ndani, wakaweza kuziweka mahali pamoja ili watoe hizi pesa zilizowekwa. Sasa wakati wa kufungua na kutoa hizo pesa, hizo unazoziona zimetobolewa zilikuwa zimewekwa kama, lakini wao ukiwauliza wanasema wachezaji wenyewe wanafunga kakamba ili kukaingiza huko ndani kafanye fanye ili mtu ashinde. Lakini kilichobainika ni Wachina wenyewe wanaitumia, inakuwa kama kasensa kwenye ile mashine ili ule mchezo uweze kutumia hizi coin za 200. Kwa hiyo hizi zote zilikutwa kwenye zile mashine zilizokuwa na za kamari. Kwa hiyo ulikuwa ni uharibifu wa hali ya juu. Kwa hiyo hatua zilichukuliwa na hatua za kisheria zilichukuliwa dhidi yao na kuhakikisha kwamba na agizo mambo haya yasirudie.
Na sheria inasemaje mtaalamu kuhusiana na watu sasa ambao wanafanya hivi kwa makusudi kuharibu shilingi zetu?
Yeah, of course hili ni kosa la jinai linatakiwa kuchukuliwa hatua kali. Kwa kama nilivyosema, hawa waliadhibiwa kwa sheria zilizopo, waliadhibiwa na pesa zile basi zikarudishwa kwenye mfumo wa benki, na kwa sababu zilikuwa kule Morogoro ilikuwa karibu milioni 94 hivi, na wale wa Mwanza ilikuwa karibu milioni 140 na kitu. Kwa zote tulibidi zirudishwe katika kwa ajili ya matumizi sahihi, lakini watu hawa walipata adhabu kali. Yeah.
Mtazamaji, kikubwa ambacho kimetuleta hapa kama ambavyo nilikufahamisha mwanzoni ni kutizama kuhusiana na utambuzi wa fedha bandia. Hii ni shilingi 2000 ambayo nimeishika. Bila shaka ukiiona hivi utopingana nami kwamba ni shilingi 2000, lakini kadhalika tunao shilingi 5000. Hii hapa ambayo naitizama pia ni shilingi 5000, fedha halali kabisa kwa malipo ya shilingi 5000. Lakini pia mezani kwetu hapa tunayo shilingi 10,000, hii hapa ambayo unaiona. Sasa bahati mbaya ni kwamba tuna shilingi pia 1000, hii hapa ambayo unaiona ndio shilingi ambazo tuko nazo za noti kwa sasa hivi kwenye mzunguko wa matumizi ya fedha zetu za Kitanzania. Sasa bahati mbaya ni kwamba wako wenzetu ambao wanatumia mifumo hii ya fedha halali kupenyeza fedha ambazo sizo halali, na tunakutana nazo, na bahati mbaya tunajua shughuli ambayo yanatupata tukikutwa na hizi fedha ambazo sio halali. Kwa hiyo tuko na ndugu Ilulu hapa, na kubwa zaidi ni kutufahamisha sasa kwenye mkusanyiko hapa kuna fedha ambazo ni bandia kwa ajili ya kutolea elimu kwa umma, lakini kadhalika ziko zile halali. Sasa unatambua vipi fedha halali? Unatambua vipi fedha ambayo sio halali? Alizungumza mapema kabisa kwamba kuanzia utengenezaji wake ziko alama za kiusalama ambazo huwa zinazingatiwa ili kutoa hilo thibitisho kwamba hii fedha bwana ni halali kwa ajili ya matumizi ya Kitanzania. Sasa wenzetu ambao wanafoji, bahati mbaya ni kwamba kuna namna ambavyo wanashindwa kufikia hivyo viwango vya hizo alama za kiusalama ambazo nilikufahamisha ndizo ambazo zinatambulika na Benki Kuu ya Tanzania. Sasa ni alama gani hizo? Ni vipi ambavyo unaweza kutambua fedha halali? Basi ndugu Ilulu yuko hapa kwa ajili ya kutufahamisha pia, tukianzia na shilingi 10,000 kwamba 10,000 halali ni ipi, 10,000 bandia ni ipi na ni kwa nini.
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyoeleza awali kabisa kabisa, ubora na uhalisia wa noti utatokana na karatasi ya kutengenezea noti. Kwa tukasema kama ukienda na pamba, malighafi ya pamba, kuna alama zake utakazoziweka, ni rahisi kabisa, zitawekwa mle. Lakini pia ukienda hiyo, ukichagua sasa noti zetu ziwe za plastiki, japo kwa nchi za Kiafrika zimefeli, kwa hiyo ziko kwenye nchi za Ulaya na maeneo mengine, kwa hiyo nao wana alama zao za kuweka.
Hiyo ya kuchanganya naye pamba na plastiki inakuwa katikati pale, nayo ina alama zake za kuweka. Sasa kwenye pamba tujikite zaidi kwenye sarafu yetu, kwenye noti yetu. Noti ya 10,000 ina alama karibu zile zile kama ilivyo kwenye 5,000 na kwenye 2,000, alama zake ni zile zile. Kwa hiyo alama zilizopo kiukweli ni ziko kama tatu hivi. Kuna alama ambazo utaona kwa macho tu, noti unaikinga kwenye mwanga itaonekana. Lakini pili, kuna alama ambazo utazipata kwa kupapasa tu, kwa kushika hivi utaona, itakupa tu kama noti iko vizuri utaona. Lakini kuna nyingine ipo kwa ajili ya kutumia vifaa maalum vya mwanga maalum hivi, tunaita ule mwanga wa zambarau. Sasa hizo za kitaalamu, sasa ukiwa mtaani huko utaweza kuzipata, lakini tunahitaji kuzijua hizi za kuona kwa macho tu. Kwa hiyo tuna alama aina tatu za kuweza kuziona kwa macho. Sasa kuna alama ambazo tunaweza tukisema ambavyo sasa wenzetu wanaotengeneza noti bandia. Kwanza tukubaliane kwanza, noti bandia ni matokeo ya noti halali inatolewa fotokopi zile za rangi, ndio wanatengeneza kwa kutumia hivyo. Kwa hiyo nilivyoshika hii ni noti halali. Kwa hiyo ukikinga tu hapa unaangalia hii alama ya Mwalimu Nyerere na chini yake kuna thamani ya noti. Kwa mfano nakwambia 10,000. Sasa alama hii ya Mwalimu Nyerere unajua inawekwa wakati gani wa kutengeneza? Wakati wa kutengeneza karatasi. Inapofinywanga ule unga ule mapamba yale yanafinywanga kuja kutengeneza kupata karatasi, ndo alama hii ya Mwalimu Nyerere anawekwa hapa na thamani yake. Sasa hiyo utaiona kwenye noti zote, kwenye 2,000 utaiona hapa ipo huyu Mwalimu Nyerere na thamani ya noti husika yupo. Sasa hiyo alama kufoji na kuweza utaipata. Kwa hiyo hiyo inawekwa wakati wa kutengeneza noti yenyewe, inakuwa ni karatasi, ni sheet kabisa, lakini ndio inawekwa hapo. Kitaalamu tunaitwa 3 dimension watermark. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia kwa nyuma utamwona, igeuze tu ukiigeuza utamwona Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo utasema 3 dimension watermark. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere hiyo ni ya wazi kabisa. Sasa unaweza kuipataje hii alama? Ni vizuri noti zako ziwe zenye kiwango kizuri. Sasa ikichakaa sasa utakuwa ni jambo zito kuweza kuzipata hizo alama.
Isiyo imechakaa.
Ndio maana sasa Benki Kuu inasisitiza wananchi wahakikishe wanarudisha kwenye mabenki noti zilizochakaa ili wapate hiyo faida ya kujua alama za kiusalama kiurahisi. Kwa hiyo kama nilivyosema, ziko hizo za kuona kwa macho tu, kwa kukinga tu kwenye mwanga unaona. Sasa nirudi ambazo nilitaka nianze nazo, ambazo alama zinazowekwa wakati wa kutengeneza noti. Pia hii tunasema huu utepe huu, huu utepe huu. Huu utepe na wenyewe unaugeuza geuza tu. Noti unapoigeuza geuza utauona huko kote tu, huko tunaona unacheza. Kitaalamu unaloru, yani unazunguka, unaingia na kutoka. Unaona? Na wenyewe unawekwa kwenye hii wakati wa kutengeneza karatasi. Unaingizwa hapo. Sasa anayetoa kutengeneza noti bandia mara nyingi atakuja kutoa fotokopi. Kwa hiyo ukitoa fotokopi hutauona alama hiyo inacheza tena. Kwa hiyo hii nayo ni ya kuona kwa macho tu. Unaona ina roru, ina ya.
Hii feki inakuwa kama imepakwa kwa juu.
Haitaganda kwa sababu si ni kopi na karatasi yake itakukatalia tu.
Imepakwa juu. Yeah.
Ya. Kwa hiyo hizo ni alama ni za macho tu za kawaida, unaweza ukaziona. Lakini pia vitu vingine ni rahisi tu. Utapokuja kuangalia noti bandia itakupa picha. Hii kitaalamu tunasema see through register. Ni kama maua, ukiiweka kama unaona kama maua tu jamaa yangu. Tangaza, unaona? Lakini ukikinga kwenye mwanga inakupa thamani ya noti husika.
Utaiona kama ni shilingi 10,000 ama ni
Ehe, kama ni 5,000, kama ni 2,000 utaiona. Kinga tu kwenye mwanga utaona inakupa picha halisi kwamba inarudi inakuwa ni 5,000 kamili. Kwa hiyo hiyo nayo ni macho, kwa kuona kwa macho tu. Sawa. Ya tatu ambayo mara nyingi yenyewe hata noti ingezeeka namna gani ni hii, huyu alama ya twiga hii, huyu twiga. Ukimgeuza geuza utamwona anabadilika rangi, anakwenda. Sasa hiyo iko nyuma ya noti. Ya, anabadilika rangi, unamuona inakuwa kama dhahabu, anarudi kijani, dhahabu, anarudi kijani. Kwa hiyo nayo ni alama, nayo hizo ni kwa ajili ya kuona kwa macho.
Ya, na hizo ndio tunasema wananchi wasisitize kuzifahamu. Na hii inakupa faida kuzijua hizo kama unapokea hizi noti mbili tatu. Sasa unapewa bunda la milioni 10, utaanza kukinga kwenye macho mpaka lini hiyo? So utakuta unaumia shingo tu. Kwa hiyo of course kuna faida tunazoongeza mbele, nini kifanyike mtu aepuke kupokea noti bandia anapopokea kiasi kikubwa cha pesa. Unaona?
Kwenye ukubwa, kwenye nini zimefanana mara nyingi bandia na size?
Size itakuwa ni ile, kwa sababu kuipata noti bandia tunatoa photocopy noti halali. Ya? Kwa hiyo mara nyingi sifa nyingine ambayo tumekuwa tukiiweka kwenye kutambua noti halali ni vile pia ni unaangalia namba. Noti unajua na zenyewe zina namba yake pekee. Hizo namba za noti unaziona bwana? Noti na namba, namba iko hapa chini, namba iko hapa. Kila noti ina namba yake. Sasa nikimtoa noti bandia ataingiza kwenye mashine yake, itatoa kama ilivyo. Kwa hiyo utakuta noti 10 zina namba hiyo hiyo. Umeona eh?
Kwa sababu ya ule ukopi, namna ya kukopi ya okay.
Si kopi, inakopi kila kitu wakiwachii. Kwa hiyo utakuta hiyo nayo tu ni kiashiria kuambia hapa kuna tatizo la noti bandia. Pale utapoona noti moja, noti mbili ama tatu zinafanana namba. Kwa hiyo hilo nalo linakupa mashaka. Unaona bwana?
Kwa hiyo kwenye namba iko zaidi kimashine mashine. Kwa sisi wa kawaida kule mtaani labda tuende kwenye benki.
Of course namba hizi mashine hizi ukiweka kwenye mashine maalum pia hii inawaka, inang'aa. Ya, hii of course inakuwa ni namba. Kila noti na namba yake. Kwa hiyo mashine iko, ukiitumia mwanga maalum utaiona inang'aa. Sawa, baada ya kuziona zinabaki hizi alama sasa za kugusa ama kupapasa. Noti halali, kwa sababu baada ya kutengeneza ile karatasi ikawa ina hizo sifa na nini na vyote hivyo, lakini pia nyingine alama ambazo zinawekwa wakati wa kutengeneza karatasi ziko hizi za macho kama kanani haka haka ka mchoro haka kamstari haka. Utakuta kwenye kila noti kapo vimstari. Lakini hizo havijawekwa kwa makosa, lakini kwa kutumia mwanga maalum utaviona vingi sana hivi. Vitakuwa vingi tu, utaviona vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukapata kuweza kutambua noti halali. Unaona hata kwenye nani hapa, kwenye 2000 kapo hapo. Ni vichache vimewekwa, lakini ukitulia sana utaviona vingi tu. Sasa noti ikichakaa hapa unavyosema, kwa nini tunazitoa kwenye mzunguko chafu? Ili zi alama mwananchi aweze kuziona. Kwa hiyo ukitumia noti zenye kiwango kizuri na kurahisisha kupata kuona hizo alama. Kwa hiyo hizi alama ukipapasa sasa, kwa kupapasa tu unaziona tu. Ya maandishi hayo unaona fedha halali kwa malipo, ukipapasa pale unaona yanakuparuza paruza. Yaani hayo yanathibitisha kwamba hiyo noti ni ndio halali, kwa sababu na hayo yanaweza kubebwa na karatasi maalum ambayo ni pamba ambayo tunaitumia sisi. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo mwananchi aweze kujua hivyo. Na ni kwa nini tunasisitiza mwananchi akabadilishe noti iliyochakaa kwenye mabenki awe na noti ambazo zenye kiwango kizuri. Ni faida yake ni hiyo, kunufaika na hizo alama zake uweze kuona.
Kwamba nikupapasa uweze kuona vizuri kabisa.
Sasa ikichakaa hutaziona hizi alama kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Mtazamaji, ambacho kinazungumzwa ni kwenye fedha ya shilingi 10,000 mfano, chini hapa juu kuna neno limeandikwa Benki Kuu ya Tanzania na kuna maneno yameandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Kwa hiyo hii fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000 ukiishika ni kama ina vinundunundu fulani hivi, vinukta nukta kwenye hayo maandishi. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa na mtaalamu hapa kwamba ndicho ambacho kinathibitisha pia kwamba ni fedha halali kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo bandia mara nyingi zinateleza tu hapa juu, hazina hivi vinukta nukta kwenye maandishi.
Unaona? Papa sione hii ni bandia bwana, usiweze
Inateleza tu bandia, kwa hiyo inateleza tu, haina vinukta nundu vyovyote vile kokote.
Kwa hiyo hizo ndizo
Alama kubwa na
sasa of course unaona sasa hivi unaiona rangi ilivyokolea kabisa. Hii ni bandia, lakini unavyoiona ni bandia hii, ndugu mtangazaji. Hii ni bandia, lakini hutapata hizo alama. Ina sifa ile ile ya mpya. Utaiona kama ni mpya vile vile. Lakini sasa wajanja hawa wanachukua mbili tatu wanakuchanganyia kwenye milioni 10 hapo katikati humo, utazibeba tu kwa sababu hutaweza kuzikagua zote. Kwa hiyo tulisema tutajifunza mbinu bora ya kuweza kuepuka haya matatizo. Yeah. Kwa hiyo unaiona hii inateleza tu kwa sababu hii ni karatasi ya kutumia kuandikia na kufanya matumizi mengine.
Ni paper A4, A4, A ngapi ndio zinatumika hapa, imekatwa katwa. Hebu sura ya Mwalimu Nyerere imekaaje hapa ndugu yangu?
Nilitaka nizungumze hicho mwanzoni pia kwamba hata mchoro wa sura ya Mwalimu Nyerere ni mchoro fulani ambao uipati sura kabisa ya Mwalimu Nyerere ya. Na bahati nzuri ni miongoni mwa vitu ambao ukiviangalia tu kwenye mwanga hata wa kawaida kabisa unamuona kwamba huyu bwana Mwalimu Nyerere huyu sio yule ambaye sisi sote tunamfahamu kama ambavyo iko kwenye noti halali ya shilingi 10,000. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo. Na Bwana Ilula umezungumza kwamba ni vitu ambavyo viko, hizi alama ambazo tumezungumza kwa shilingi 10,000 ziko kwenye 2,000 na shilingi 5,000 eh?
Mpaka 5,000 ya zinatofautiana tu size. Huu ya unaona, huu utepe upo kwenye 5,000, uko kwenye 2,000, unatofauti 2,000 huu upana tu unapungua, kwenye 2,000 unapungua, huu unakuwa ni mpana sawa sawa na 10,000, kwenye 2,000 unakuwa mwembamba kidogo. Ya tunaupima kwa milimita 4.5 kwenye 10,000 na 5,000, kwa upana wake kwenye 2,000 unakuwa milimita 4 kamili. Kwa hiyo tumetofautisha kidogo.
Na picha ya Mwalimu Nyerere ni ile ile pia, hakuna tofauti yoyote.
Ni ile ile note zote. Alama ile ya twiga nyuma kitaalamu anaitwa spark, kwa sababu ana spark namna anang'aa, ni ile ile iko kote na size yake ni ile ile. Yeah.
Kwa shilingi 1,000.
1,000 yenyewe ina alama tofauti kidogo, lakini yule Mwalimu Nyerere ni yule yule. Hii see through watermark ni ile ile, lakini hapa tuna kitu kinaitwa, wanaita kitaalamu foil, yenyewe ni tofauti kidogo. Yule twiga unaomuona imewekwa kidogo ni tofauti. Kama unajua kupata bandia ya shilingi 1,000 kidogo yenyewe sifa hizi za kuwa na huu mstari utepe huu tunaita security thread kitaalamu, wenyewe huko haukuwekwa kwa sababu ya kuzingatia kupunguza gharama za utengenezaji wa noti yenyewe. Kwa hiyo security thread hiyo ina gharama kidogo.
Kwa maana hiyo pia inawezekana hata fedha bandia za shilingi 1,000 moja ni nadra kukutana nazo mtaani.
Ya wenzetu kupitia huko mtaani kwa kweli hatujapata taarifa kupata noti elfu. Hapa nina sample za noti bandia za 2,000. Kwenye 1,000 imekuwa ni vigumu. Ni kwa nini? Kwa sababu ukitaka kutoa kitu cha rangi, photocopy ya rangi, nadhani bei ina range hapo 1,000, 1,500. Sasa akitoa ka 1,000 haka atapata faida gani hapa? Anaona ni hasara, hapati faida kwa sababu wao hawafanyi kwa kufurahisha, wanafanya kwa ajili ya kupata faida. Sasa kwenye 1,000 ni mara chache, lakini tunasema hivyo wananchi wasipweteke. Tuzingatie taratibu zile zile za kutambua noti zetu halali. Ikinge kwenye mwanga, mwangalie Mwalimu Nyerere hapo, utamwona yuko vizuri. Kuna hiyo tunayosema hii see through register utaiona vizuri. Kwa hiyo na alama zingine. Papasa noti yako kama kweli ni mpya, japo ni changamoto huko, hizi noti ndogo ndogo zinakuwa zimechakaa. Kwa hiyo lakini ikiwa na sifa hizo utaiona kabisa inakupa hizi alama za kuparuza kila mahali. Naona inaparuza vizuri tu. Yeah. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwa kweli wananchi tuweze kutumia hizi noti zetu kwa namna hiyo.
Mtazamaji, ni kukumbushe vichache tu ambavyo mimi binafsi nimevikariri ama nimejifunza. Kwa shilingi 2,000 ukitizama hii shilingi 2,000 ni bandia. Na sababu mojawapo ni kwamba ukipapasa mara nyingi unaiona ni fedha tu ambayo inateleza kwenye maandishi, kwenye michoro ya paparuzi kama ambavyo inatakiwa iwe. Lakini hapa kwenye mkono wangu wa kushoto hapo unaiona shilingi 2,000 kama imeandikwa hivi. Lakini hata Mwalimu Nyerere hapa basi ukimtizama ni kama amepatiwa vizuri kabisa vile ambavyo anatakiwa kupatiwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimekikariri kuliko vyote, ukiipata fedha halali ya shilingi 10,000 basi ni fedha ambayo ukipapasa hivi basi inaparuza kuanzia kwenye michoro yake, kwenye nini, hata tembo tu huyu mwenyewe hapo unayemuona basi iko namna fulani hivi ambazo anaparuza ukijaribu kumpapasa. Lakini hata michoro ya majengo haya pacha ya gorofa hapa basi ukiyapapasa kuna namna ambavyo yanakwaruza tofauti na vile ambavyo fedha bandia inakuwa kama plastiki fulani hivi, sio plastiki kwa maana kwamba imekuwa ikiteleza tu, haina vikwazo vikwazo kwa namna ambavyo utakuwa ukipapasa. Turejee kwako mtaalamu, ulitaka kuonesha.
Yeah, nikasema tumezungumzia hizi alama za kuona kwa macho, lakini kuna alama nyingi sana kwenye noti zetu ambazo zinaonekana kutumia mashine maalum. Lakini pia tulishasema na huo utaratibu uko mpaka kwenye mashine zinazotumika kwenye benki za biashara.
Zinatambua alama ambazo zinaweza kusomwa na mashine. Kwa hiyo kwa sababu kila zote zina hiyo. Lakini kwa njia ya hali ya kawaida ya kutambua ndio tunasema mwanga wa zambarau unatosha kabisa kukutambulisha alama zingine zilizo kwenye noti. Kwa sisi tulisema pia tuna mashine za kisasa za kuchambua noti nyingi kwa wakati mmoja, nazo zina alama hizo za kuweza kuzitambua noti zetu. Kwa hiyo hizo mtu wa mwananchi wa kawaida anaweza asihangaike. Kwa hiyo jawabu la kuja kuzipata linakuja kwa sasa Benki Kuu. Zikirudi huko, kwa sababu huko ndio kuna vurugu huko, lakini tulishawaelekeza wenzetu benki za biashara wanaanza kuchukua hatua kule mapema ili zisije kufika huko. Kwa hiyo wanadhibiti toka huko. Kwa hiyo unaweza ukakuta kijiji fulani huko jamaa mmoja ana tajiri ana duka lake, kitongoji kile kamepigwa na noti bandia zinazunguka pale.
Inazunguka tu hapo.
Sasa siku ya yule anasema niende mjini labda nikanunue bidhaa za hadhi, anakuja anakutana anapambana na tatizo. Lakini naamini Watanzania sasa hivi wote tumeelimisha vya kutosha kupitia kwenye maonyesho mengi ya Sabasaba. Tunakwenda kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini pia sisi tunafanya vipindi tu vingi kama hivi tunapofanya hivi ndio tunaelimishana wananchi waweze kujua. Kwa hizo elimu hizi zinawasaidia watu wajue toka mtu mmoja mmoja kwenye eneo lake, kwa sababu mtu anayekamatwa na noti bandia huna cha kujitetea, ni wewe. Hutaweza kumpata na kusema nilipewa na fulani, pata thibitishaji, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kila mtu mmoja mmoja achukue hatua katika eneo lake, itasaidia sana kudhibiti hili wingu. Kwa hiyo sasa kuna vile ambavyo tunahitaji kuwa na vifaa maalum. Kwa hiyo mtu ana kibanda chake cha M-Pesa, Tigo Pesa, sijui Hamza Mpesa na vyote hivyo, wanakuwa na vifaa maalum. Mara nyingi wanakuwa na zile mashine za kuchambua, lakini kama hana, mtu anaanza kibanda chake kwa kiasi kidogo, awe na mwanga wa zambarau tu ambao ni wa mfano huyu. Yeah, sasa hapo nitakupiga swali kidogo ndugu mwandishi, unitambulie ipi ni noti halali kati ya hizi. Uache tu uone, mwake mwanzoni ukimulika hii na hii haiwaki. Umeona eh? Sasa pana alama ambazo hutaziona. Angalia tu usawa ule ule nikutafutie kwenye hii iko wapi. Lakini ukija hapa ndugu mwandishi, unaona huu wino huu tunaenda wino maalum kwa ajili ya usalama wa noti, ni wino maalum. Na kila mahali huko na chini yake na maneno haya. Wote huo ni wino. Unaona? Si unaona unawaka huu. Kwa hiyo hapa tafuta mpaka asubuhi itafika upate hapa. Kwa sababu ni noti halali. Hii nimekuhakikishia ni
Hebu tunaweza kumuonesha mtu kwa staili hii kidogo ili naye aweze kuiona Mulika upande huu.
kwa kutumia wino kumulika. Unaona hii noti halali ina alama inawaka.
1000 juu 10,000 tunaiona.
Unaona hizi 10,000 iko hapo.
Kuna kiboksi fulani kina rangi
Hicho kibox hiki tunaita wino maalum.
ya
Fluorescent kitaalam, fluorescent ink.
na
Huu hupati, unapatikana kwa gharama kubwa na unawekwa hapo kwa ajili ya kutunza kama moja ya usalama wa noti.
chini TZS imekaa vizuri na
Sasa TZS. Haya tuitafute hapa kwa jamaa yetu hapa. Utaipata wapi? Huwezi kupata mtangazaji.
hapo hakuna cha 10,000 wala TZS.
Hakuna, kwa sababu ni matokeo ni photocopy ya noti halali. Na hii namba inawaka.
Ya. Wekundu unakuwa kama umekolea hivi.
Inakolea hii. Sasa hii fanye utakavyo, hutaona kitu. Lakini nyuma yake mtangazaji, napo pana alama hapa. Hii kwenye block hii nao iko kuna block ambayo inawaka. Lakini noti bandia ukitumia kifaa hicho hapo hapo katikati ya majengo pacha ya Benki Kuu hamna kitu. Si unaona?
Naam, okay.
Yeah. Kwa hiyo hayo ndo tunaweza kuyaona.
Mtazamaji, tumekuwa na muda mzuri sana na Ilulu Saidi Ilulu, yeye ni meneja shughuli za sarafu kutoka Benki Kuu ya Tanzania, na kubwa zaidi tumetizama kuhusiana na majukumu ya Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia tumeangazia kuhusiana na uhalali wa fedha ambazo zinatumika na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa matumizi ya ndani ya nchi, lakini pia hata nje ya nchi pale ambapo itabidi. Lakini kadhalika ametuonesha pia tofauti iliyoko kati ya fedha bandia na zile halali ambazo zinatakiwa kutumika. Na bila shaka tumekuwa pamoja, tumejifunza, na kama ambavyo amezungumza ndugu Ilulu, basi tuwe mabalozi kwa watu wengine katika ufahamu wa kuzijua zile ambazo ni halali, lakini pia zile ambazo sizo halali. Mimi naitwa Kevin Lameck, tumekuwa pamoja hapa kutoka Benki Kuu ya Tanzania Dar es Salaam kwenye ofisi zao ndogo, na tumeambatana na mwenzetu Mapua ambaye alikuwa kwenye upande wa kamera, lakini pia tulikuwa na producer Mary Mwakibete, na warejesha kwa wenzangu studio kwa ajili ya kuendelea na Zebantu ambayo itakoma pale saa 12 kamili za jioni.
The Bantu, The Bantu.